Hello my people, mambo vipi? Naitwa Mocco Genius Master Plan Imagination Sound 2021. Karibu sana. Leo niko hapa kwa ajili ya kuonyesha tutorial ya wimbo wa Marioo, wimbo wa Aya. Safari ilikuwaje, mwanzo ilikuwaje, kati ilikuwaje na mwisho ilikuwaje? Bila shaka mnapenda na mnaenjoy. Karibuni tuwe pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa jambo letu. Karibuni sana. Ilivyokuwa mwanzo, wakati naanza kufanya biti ya Aya, ilikuwa ni wazo letu wote, mimi na Bwana Omari. Na nakumbuka kitu cha kwanza kabisa kupiga kwenye safari yetu ya Aya, kwanza nilianza na mwendo. Unajua yale mapercussion niliyopiga, ukisikiliza muziki unasikia percussion ziko busy lakini zinaeleweka, unasikia sound ina sound vizuri lakini vitu kama viko vingi, lakini kiukweli kabisa vitu havikuwa vingi sana, ila kwa sababu parts zilijaa, chords zilijaa, magitaa yalipigwa vizuri, vimebalansiwa vizuri, vinafanya usikie muziki kama umejaa, kama una vitu vingi, lakini vitu ni vichache. Tunaanza na jambo letu la kwanza, ilikuwa ni snare pamoja na hiyo, hii ni snare. Kwa kuna snare ya hii snare ni ya reggae, ni rim shot ya reggae. Lakini pia kuna shaker ipo chini sana pia. Hiyo ni kiki, na kiki ilianza kupiga sawa. Tulipiga kiki, baadaye tukaja tukapiga, nasikia drum, chumba. Kilichofuatia ilikuwa ni bass nakumbuka. Na bass ilikuwa ni ya Omnisphere. Let me show you Omnisphere. Omnisphere na ni bass umeiona inaitwa TR Classic Mute. Hii ni true stereo. Ni bass fulani hivi ambayo pia ni bass nzuri sana. Lakini yenyewe ni bass, ndio tulipata hii sound ya kende. Oh. Tukipiga na zile percussions zetu. Kitu muhimu ambacho kipo kwenye huu wimbo tulikipiga ni moja ya vitu ambavyo vimelead mwanzo mpaka mwisho wa wimbo ni chords zetu. Ziko mbili, kuna hii ya hawa jamaa wa electric. Hii ni hiki ni kiplug kidogo sana ambacho kipo kwenye, kinapatikana kwenye FL. Kipo kwenye FL na sio cha kuinstall. Ukiinstall tu FL unaikuta moja kwa moja. Unaanza kufanya. Nikachanganya na Omnisphere ambayo ni nikapiga na malimba. Niliyafanyia panning ni Omnisphere pia. Unaisikia kwenye speaker hii hapa. Ukichanganya kwa tukichanganya na mwendo wetu tunapata kitu kinachoenda kama na kusikilizisha gitaa ambayo kwa asilimia kubwa sana imesikika, lakini pia ndio imelead muziki wetu. Ukizungumzia instrument ya Aya, Kuna vitu lazima vina click kwenye akili, kwenye ubongo. Mara nyingi nikiwa nafanyaga instrument natamani kufanya kitu ambacho kinaweza kikamwacha mtu, kikamwacha na kitu. Mtu anaweza akasikiliza wimbo akasikia melody kali za msanii. Msanii always lazima afanye vizuri. Mtu kama Marioo ni msanii mkali na kipaji kikubwa. Akiwa anaimba kwenye utunzi wake, kwenye melody zake, lazima ahakikishe amefanya kitu kikubwa ambacho kimemara. Nikiwa kama producer pia lazima ni make sure nafanya kitu ambacho kitamfanya mtu akisikia wimbo, akisikia beats, kuna kitu kina catch kwenye ubongo wake kinabaki. Anaweza akaenda hata njiani akawa kitu ambacho mara nyingi sana najaribu. Mimi naweza nikafanya wimbo mwanzo mpaka mwisho, lakini nikauacha nisimalize kwanza mpaka nipate kitu ambacho kitamfanya mtu akae peke yake hata baadaye, au hata akiondoa akasema, mbona kama kuna kitu nakisikia kwenye ubongo. That's why nilijaribu kufanya kitu cha design hii. Hii ni gitaa ipo kwenye Kontakt, nitakuonyesha kwa sababu hii hapa wanaiita, lakini ni ya nylon na unaweza kaisikia nikigusa. Watu wengi walikuwa wanajua hii imepigwa live na live guitar, lakini ilipigwa kwenye keyboard. Kwa hiyo hiyo ilifungua. Tukichanganya na zile string na ile kalimba string ya Omnisphere na kale ka plug tunapata. Haikuishia hapo, lakini baada ya kupiga iko kuna kitu cha hivyo, lakini pia kuna lakini kitu ambacho maproducer mara nyingi walikuwa wakiniulizia akaenda kanalia tarara tara, hiki ni plug gani? Kwa hiyo hii plug bwana ni ipo tu humu kwenye FL, watu wengi wanaionaga sana. Hii hapa ni Kishowave, maproducer wanaifahamu. Baadhi ya wasanii ambao wanaishi sana wa studio wanaifahamu pia. Ukiinstall Fruity Loop na hii pia unaikuta ikiwemo ndani. Ni plug ambayo ipo sana, watu wanaiona sana na watu wengi pia wanaitumia sana. Kwa hiyo ni plug nzuri sana kwa sababu ina sound nzuri, sound zake zina nguvu, ziko fresh, kwa hiyo unaweza ukaona. Na hii string ambayo ipo kwenye huu wimbo ni string ambayo inapatikana kwenye Kontakt pia, unaweza kaisikia, sio live. Mpaka kufikia hapo vitu vingi vya kwenye biti vitayari vimeshasikika. Sasa nashindwa kushow kitu kama bass kwa mfano, kwa sababu I'm not sure kama ita bass hiyo iko mwanzo, kwa biti mwanzo inavyoanza inaanza hivi. Kitu kingine ambacho nilipiga hizi parts, hiyo ipo kwenye expand, wanaifahamu producer. Sorry, kuna watu wengine sio producer, najua ni sawa, wanaifahamu kama nafanya, kila mtu anafanya production. Inaitwa expand, ndio imetoa hii sound. Tukipiga na vitu vingine tunapata.
Ambacho kwenye wimbo kimesikika na kimekaa kwenye vichwa vya watu wengi ni gitaa ambayo ipo kwenye bridge baina ya verse ya kwanza na verse ya pili. Mara nyingi nikifanyaga instrument katikati ya verse ya kwanza na verse ya pili, natamani pia nifanye kitu kwa sababu msanii amepata muda mwingi sana wa kuongea na kusikika. Kwa hiyo na mimi walau nipate sehemu ya kuongea na mimi nikasikika. Mimi siongei kwenye mdomo, mimi najaribu kuchalaza chalaza baadhi ya vitu. Kwa kuna gitaa nilipiga katikati ya verse ya kwanza na verse ya pili, nzuri, ina sound tulivu. Nimepewa sifa na watu wengi na niwashukuru pia, na naamini ni kitu kizuri na ndio maana wimbo ulifanya vizuri, tunaweza kusikia. Sasa kama neno na kichwa chote mapenzi nanitesa, sasa mbona yangu pia. Lakini pia gitaa ambayo ipo katikati ndio gitaa ambayo ipo huku mwisho. Na mpaka kufikia hapa ndiyo tamati ya safari yetu ya leo kuonyesha walau kwa ufupi tutorial yetu ya wimbo wetu pendwa wa Marioo wa Aya. Na nadhani kwa ufupi sana, sio kwa urefu sana, lakini tupapata kufahamu japokuwa kwa uchache vitu gani nilitumia, nilifanya fanyaje na vitu kama hizo. So, asante sana, usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Till next time, tukutane kwa mara nyingine tena kwenye jambo lingine. Asanteni sana and bye bye. Woo!